Kiambu, mtazamaji wangu, ambapo ni kwamba mzozo umeibuka kati ya wahudumu wa bodaboda na wale wa TukTuk katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, na hili ni kuhusiana na ugavi wa maeneo ya kubebea abiria pamoja na madai ya unyanyasaji. Sasa wahudumu wa TukTuk wanadai wa bodaboda wamekuwa wakiwafukuza katika maeneo yao ya kuweza kufanyia kazi kwa kile wanachosema ni jaribio la kuwaondoa katika mji huo. Katika maandamano hayo yalisitisha shughuli ama maandamano hayo yalisitisha shughuli mjini humo. Wahudumu hao pia wanasema kuna njama ya kuwafurusha na kumaliza biashara zao na inafanyika kupitia usaidizi wa maafisa wa kaunti wakiwemo baadhi ya wawakilishi wa wadi. Wakati huo huo, wameshtumu wahudumu wa bodaboda kwa kuwatoza ada ili waruhusiwe kuwabeba abiria kutoka steni moja hadi nyingine.
Watu wangu haki zao wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakichukuliwa pesa kwa barabara, wamekuwa wakimwagiliwa, wamekuwa wakikandamizwa, wao wakipewa stage wa operate, wananyang'anywa na watu ya bodaboda. Watu ya bodaboda wanataka memorandum of understanding, wanapewa pesa ili watu ya TukTuk wa operate.
Sisi wana TukTuk tunalipa kanjo, tunalipa 200 kwa mwezi. TukTuk zenye ziko overall under Kiambu County tumeregister pale kwa county na ni TukTuk more than 1400 ziko under Kiambu County government na wote wanalipa by law kwa mwezi.
Wanachukua TukTuk, wanasukuma, wanapelekea askari. Ikitoka hapo kwa askari inalipishwa 5000. Wanasukuma TukTuk ingine wanachukua wanapeleka pale stadium, inaenda kuchukuliwa pesa huko. Hiyo ndio furaha yao, ili ati wapewe pesa wasisukume hiyo TukTuk wapeleke pale kwa polisi.
Tuelekee masuala ya